Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wadaa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshuur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-sirati al-mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kushukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika darsa za itikadi, darsa ambazo mara hii tunazochukua katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, utunzi wa mwanachuoni mashuhuri Al-Allama Shahid Abul Hasan Sufyan ibn Muhammad Ar-Rashidi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu. Na tukiwa leo katika darsa ya 12 inayohusiana na sifa za mitume. Tulitangulia katika darsa iliyopita kubainisha kwamba kuna sifa za lazima kwa mitume na kuna sifa zisizowezekana kwa mitume na kuna sifa zinazowezekana kuwepo kwa mitume. Tuliangalia katika darsa iliyopita ya nambari ya 11 sifa za lazima kwa mitume. Ama darsa yetu ya leo ya 12 tutazungumzia sifa zisizowezekana kwa mitume na sifa zinazofaa kwa mitume. Ndio Sheikh anatuambia sifatu almustahilatu alaihim, sifa zisizowezekana kwao. Wayastahilu alaihim, na haiwezekani kwao alkhiyana, kuwa na khiana. Haiwezekani kwao kuwa na khiana. Khiana ni kinyume cha amana. Kule sifa lazima kuwa na amana, kuwa ni wenye kuaminika. Kinyume chake ni khiana, haiwezekani kwao sifa ya khiana. Walkadhib ni kinyume cha sidq, haiwezekani kwao kuwa waongo, haiwezekani uongo kwa mitume. Na katika hili anatuambia al-Allama Abul Hasan Al-Bisyani rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu, inna Allaha hakimun, hakika Allah mtukufu ni mwingi wa hikma. La yab'athu bikutubi lhaqi kadhiban, hapeleki mtume muongo akamkabidhi kitabu cha haki, kwa sababu Allah mtukufu ni mkweli. Wa man asdaqu min Allahi qila, na nani mkweli zaidi kuliko Allah mtukufu? Hakuna. Wa man asdaqu min Allahi haditha, na nani mkweli zaidi wa maelezo kuliko Allah mtukufu? Hakuna. Kwa maana hiyo mtume au nabii huwa anapata wahi kutoka kwa Allah mtukufu, inalazimika awe mkweli. Akisema ya uongo basi inabainika kwamba huyo si mtume wala si nabii, kwa sababu nabii na mtume hawi muongo. Kwa maana haiwezekani kwa mitume na manabii kuwa na sifa ya uongo. Wa adamu siyana, na vile vile kukosa hifadhi maalumu. Mitume na manabii hupata hifadhi maalumu tokea udogo wao. Allah mtukufu huwa hifadhi mahifadhi ya kusalimika heshima zao. Walfahaha, alfahaha ni kinyume cha adhaka. Adhaka ni kuwa hodari wa fahamu, alfahaha ni kuwa mpungufu wa fahamu. Kwa hivyo haiwezekani kwao kupatikana upungufu wa fahamu.
Walbalaha vile vile ni kinyume cha alfatana. Alfatana ni kuzinduka kwa haraka, akikiona kitu tu pale pale anazinduka, anajua hukumu yake. Ama albalaha ni kinyume na hivyo. Albalaha yani ni mtu ambaye anakuwa na sifa ya kujisahau, sifa ya kujisahau, anapikwa na kitu amejisahau nacho, hazinduki haraka. Haiwezekani kwao kujisahau. Wartikabu lkabairi, na kufanya madhambi makubwa pia haiwezekani kwao, haiwezekani kwa mitume kufanya dhambi kubwa. Walisraru ala saghairi, na vile vile kukaidika katika madogo haiwezekani kabisa. Taban mtume inawezekana akakosea, na makosa yao huitwa khilafun aula, yani kufanya kitu ambacho chengine kilikuwa na haki zaidi katika makamu yake kukifanya kuliko alichokifanya. Na katika hayo Allah mtukufu huwateremshia itabu ya kuwalaumu. Na katika itabu hii kuna dalili tosha na ya wazi kwamba wao wana hifadhi maalum kutoka kwa Allah mtukufu. Kwa mfano Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abasa watawalla, alifinya uso akapa mgongo, anjaahu al-a'ma, kwa kujiwa na mtu kipofu. Wama yudrika la'allahu yazakka, naambiwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kipi kinachokujulisha wewe huenda huyu ametakasika? Ametakasika, anajitakasa zaka. Au yadhakkaru fatanfa'u dhikra, au akakumbuka ukamfaa ukumbusho. Amma man istaghna, au yule ambaye amejitosheleza hana haja na yako, fa anta lahu tasadda, basi wewe unaye tu unamshikilia. Wama alaika alla yazakka, ni si juu yako wewe kama kutakasika yeye. Mpaka mwisho wa aya hii ya itabu. Na vile vile, ya ayuha nabiyu lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, ewe nabii, vipi unajizuilia na alichokuhalalishia Allah mtukufu? Tabtaghi mardhata azwaji, unataka maridhi ya wake zako. Sawa, kwa maana hiyo hizi ni itabu ziliteremka kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inafahamika kwamba makamu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni makamu kubwa kabisa, kiasi cha kwamba yeye ni khatamul anbiyai, yeye ndiyo hitimisho la manabii wote. Manabii wote wamelazimika, manabii wote wamechukua ahadi iliyolazimu kaumu zao ya kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata sheria yake na kumnusuru. Sheria yake imekalia sheria za manabii wote, na kwake yeye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam umefungwa mlango wa unabii. Hakuna tena mlango wa unabii kabisa kabisa mpaka kiyama kitasimama. Kateremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma kana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, hakuwa Muhammad baba yoyote katika wanaume wenu, lakini yeye ni mtume wa Allah na hitimisho la manabii. Na akasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ana khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di, mimi ndio hitimisho la manabii, hakuna nabii tena baada yangu. Na ndio maana Allah mtukufu akatulazimisha kwenye kitabu chake kuamini yaliyoteremshwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yaliyoteremshwa kabla yake, wala hakuna sehemu alotuamrisha Allah mtukufu kuamini ambayo yatateremshwa baada yake, kwa sababu hayapo. Hayapo. Alladhina yu'minuna bima unzila ilayka walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun, wale ambao wanaamini walioteremshwa kwa wewe Muhammad na walioteremshwa kabla yako Muhammad na wanayaqini na akhira. Kwa maana hiyo mitume wamehifadhika hata kubakia katika madhambi madogo. Akiteleza mtume au nabii pale pale Allah mtukufu anamsawazisha. Na katika hayo kuna utulivu wa nafsi kwa waumini kwamba kweli hapa tulipo tuko pahala pasipokuwa na shaka yoyote yale, hapana shaka yoyote, kwa sababu lau kwamba kuna kosa mtume anakosea, basi Allah mtukufu anamsawazisha hapo hapo, kwa maana anayoyasema ni haki, yanayofanywa mbele yake akayakiri ni haki.
Sawa, na vitendo vyake anavyofanya pia ni haki, na hiyo ndio sunna ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno yake, vitendo vyake na ikrari zake zilizofanywa mbele yake na akazikubali. Lau kama akosea katika chochote kile, basi Allah mtukufu anamsawazisha hapo hapo. Anaendelea shekhe kutuambia watabdilu shay'in min alwahyi, pia haiwezekani kwa mitume kubadilisha chochote kile katika wahyi wanaopata, haiwezekani kabisa kabisa. Qul, anaambiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sema ma yakunu li, haiwi kwangu mimi, ma yakunu li, haiwi kwangu mimi kamwe, an ubadilahu min tilqai nafsi, nibadilishe huu wahai kwa kutokea katika nafsi yangu, haiwezekani kabisa. In attabi'u illa ma yuha ilayya, mimi sifuate jingine isipokuwa kile ambacho nafunuliwa kwacho, kile ambacho nafunuliwa kutoka kwa Allah mtukufu, wahai ninaopata tu, huo ndio naofuata. Inni akhafu, hakika mimi naogopa, in asaitu rabbi, ikiwa nitamuasi Mola wangu, adhaba yaumin adhim, adhabu ya siku nzito. Naogopa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa aseme maneno haya, kwa maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam haiwezekani kubadilisha chochote kile kutokana na nafsi yake, wala hawi isipokuwa kufuata yale yanayoamrishwa na Allah mtukufu katika wahyi, vile vile katika hofu ya kuogopa adhabu ya Allah mtukufu siku ya Kiyama, pia kwamba tayari lau kwamba atakosea basi Allah mtukufu amsamehe zamani. Kwa hivyo hizi ndio sifa ambazo haifai, haiwezekani kwa mitume kuwa nazo: sifa ya khiana, sifa ya uongo, sifa ya kukosa hifadhi, sifa ya uchache wa ufahamu, sifa ya kutozinduka haraka, sifa ya kufanya makosa makubwa au kubakia katika makosa madogo, au kubadilisha kitu katika wahai anaopata kutoka kwa Allah mtukufu. Yote hayo hayawezekani. Sasa baada ya hapa, Sheikh anatueleza asifatu ljaizatu alaihim, sifa zinazofaa kwao, sifa ambazo zinafaa kwa mitume. Anatuambia shekhe, wayajuzu alaihim, na inafaa kwao hawa mitume alaklu, kula. Taban alaklu mubah, kula ambacho hakijakatazwa, kwa sababu tayari tushazungumza kwamba haiwezekani kufanya yaliyoharamishwa. Kwa maana hiyo anakula vilivyokuwa havijaharamishwa, inafaa kwao kula. Washurbu, na kunywa pia, wanaumu, na kulala, wanikahu, na kuoa, kukutana na mke, watikhadhu alazwaji, na kujifanyia wake, kuwa na wake, mwanamke zaidi ya mmoja, wadhurriya, na kupata kizazi pia, walmashyu fil aswaqi almubah, na vile vile kutembea katika masoko, katika sehemu ambazo hazijakatazwa na sheria. Walkalamu fima la yani, walkalamu fima yani, astaghfirullah, walkalamu fima yani, na kuzungumza katika mambo ambayo wanayakusudia kueleza, mambo ambayo yana muhimu ya kueleza basi wanayazungumza mitume, sawa. Walmizahu jaiz, na vile vile kufanya mizaha imekufaa pia inajuzu kwao. Haya ni mambo ya kibinadamu, wanashirikiana wote, mitume na wasiokuwa mitume, kula, kunywa, kulala, kukutana na mke, kuwa na mke zaidi ya mmoja, kuwa na watoto, kutembea katika masoko. Taban yote yanafungwa katika ambayo Allah mtukufu hajaharamisha, na kusema, kuzungumza katika mambo ambayo yana makusudio ndani yake, sio kuzungumza upuuzi upuuzi. Mitume hawatumii wakati wao katika mambo ya kipuuzi kabisa, sawa. Na vile vile kufanya mizaha yenye kukubalika katika sheria ni mizaha ambayo haijavuka mipaka. Maanake ni watu mfano sisi, Allah mtukufu amewapa sharafu ya kupata wahai na kufikisha risala zake. Ndugu zangu Waislamu, Mpaka hapa tunasimama katika darasa yetu hii ya kubainisha sifa za mitume, sifa ambazo zinalazimika kwao, sifa ambazo haziwezekani kwao, na sifa ambazo zinafaa kwao. Na mpaka hapa sehemu ya kubainisha sifa za mitume imemalizika. Naomba Allah mtukufu atupe kila taufiki. Mlango unaofuata biidhnillahi taala tutazungumzia tofauti iliyoko baina ya mitume na manabii. Hadha billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, Haki Kwa Dalili.